Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa ujumbe huu. Kwa mara nyingine tena tunakutana katika mfululizo wa masomo yetu mbalimbali ambayo nimekuwa nikiyaleta kwako kwa njia za YouTube na kwenye Facebook na maeneo mengine. Ninamshukuru Mungu sana kwa kuwepo mbele yako na kuendelea kuleta ujumbe huu katika siku hii ya leo. Nianze kwanza kwa kujitambulisha. Naitwa mchungaji Raphael Kitine. Ni mchungaji wa kanisa la TAG ICC Lugalo. Tunapatikana katika manispaa ya Iringa, eneo la Lugalo. Ninakukaribisha katika ibada zetu na katika huduma zetu. Karibu sana. Leo nataka nishirikiane pamoja na wewe somo linalosema, kichwa cha somo kinachosema endelea mbele. Kichwa cha somo kinachosema endelea mbele. Na maandiko yetu ya somo yatapatikana kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 14. Ukipata nafasi basi unaweza ukayasoma maandiko yote kutoka pale kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ya 14. Na mstari wetu mkuu ni Kutoka sura ya 14 ule mstari wa 15. Basi naomba fungua Biblia yako ili tuweze kwenda pamoja na kuweza kusoma huo mstari au kusoma hilo andiko. Biblia inasema, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee. Basi huo ndio mstari ambao unayetuongoza katika mafundisho ya siku hii ya leo. Kama nilivyosema, somo letu linasema au kichwa cha somo kinasema endelea mbele. Na tukianza na mambo yale ya utangulizi kabisa, yale mambo ya msingi ya kuyaangalia, jambo la kwanza tuweze kuangalia kwa nini Musa anasema tuendelee mbele. Kwa nini Musa anayatamka maneno haya endeleeni mbele? Ni kwamba tunaona kuna swala la kwanza, palikuwepo na mkwamo. Hapa nimesema kukwama kwa wana wa Israeli. Tunaona kile kitabu cha Kutoka sura ya 14 kuanzia ule mstari wa 9 mpaka ule mstari wa 19 kwamba tunaona kuna swala zima, wana wa Israeli walikuwa safarini wakitoka Misri kwenda katika nchi ya ahadi, na waliondoka kule Misri wakiwa na shangwe, wakiwa na vigelegele, wakiwa na hari kubwa, wakiwa wana hamu kubwa, na wakiwa safarini walifika hatua walikwama. Ndipo tunasema ni kukwama kwa wana wa Israeli. Mbele yao kulikuwa kuna bahari ya Shamu, nyuma yao kulikuwa kuna wanajeshi wa Farao ambao walikuwa wanakuja kwa ajili ya kutaka kuwaangamiza. Kwa hiyo hii ilikuwa ni safari ya kuelekea Kanani kwa wana wa Israeli. Walifika hatua, kwa kifupi ni kwamba watu hao walikwama. Na tunaweza tukasema kwamba kitu kingine ni kwamba kama nilivyokwisha kusema, kukwama huko kunahusisha ya kwamba mbele yao palikuwepo na ile bahari ambayo ilikuwa ni ya Shamu, ambayo wasingeweza kuendelea na ile safari. Lakini pia kama kurudi kwao nyuma kusingeliwezekana, kwa sababu nyuma yao kulikuwa kuna majeshi ambaye yalikuwa yanakuja kutaka kuwaangamiza. Na ndipo sasa kitu ambacho kilichotokea kwao, watu hawa waliamua kuanza kulia. Sasa nikuulize mpendwa msikilizaji wangu, hivi ungelikuwa wewe ungelifanyaje? Lakini tunaona watu hawa wana wa Israeli wao waliamua kuanza kunung'unika, walianza kumlilia Musa, walianza kumnung'unikia Musa wao katika safari, wakaanza kulia kwa Musa. Musa, kwa nini mbona umetuleta mahali hapa? Umetuleta hapa ili uweze kutuangamiza. Kwa nini umetuleta mahali hapa? Kwa hiyo ilikuwa ni kilio, ilikuwa ni manunguniko ambayo alikuwa akinungunika kwa Musa ambaye alikuwa ni kiongozi wao. Kwa hiyo wana wa Israeli walifika hatua walikwama. Kama nilivyosema, nyuma yao kulikuwa kuna majeshi ya Farao yakiwafuatilia, lakini mbele yao kulikuwa na bahari ya Shamu. Kulia hapakuwepo na njia, kushoto hakukuwepo na njia. Watu hawa wakakosa namna gani ya kufanya. Labda nikuulize swali, hivi ingelikuwa ni wewe ungechukua hatua gani? Watu hawa walichukua hatua ya kulia. Watu hawa walichukua hatua ya kunung'unika. Wakaanza kumnung'unikia Musa. Musa, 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 kwa nini umetufanya haya? Kwa nini umetufanya haya Musa? Kwa nini umetufikisha katika mazingira haya? Ni bora ungetuacha Misri, tungelikuwa na amani. Ni bora ungetuacha Misri, tungekuwa na uhai kuliko hapa tulipo sasa tunakufa. Lakini kibaya zaidi, watu hao walikata tamaa. Walikata tamaa ya kuendelea kuishi, walikata tamaa ya kuendelea na safari. Kwa ujumla yao walikata tamaa. Sasa ndipo Tunapokuja kwamba ndipo Mungu anasema nao kuwa waendelee mbele. Hicho ndicho kichwa cha somo la ujumbe wetu. Kwa hiyo Mungu anasema nao kupitia kwa Musa kwamba endeleeni mbele. Kwa hiyo kichwa cha somo kinasema endelea mbele, ni kwa sababu Mungu alikuwa anaongea kupitia kwa Musa, lakini akiongea na wana wa Israeli kwamba wanapaswa kuendelea mbele, pamoja na bahari ya Shamu kuwepo mbele yao, pamoja na jeshi la Farao kuwepo nyuma. Mungu alikuwa anaiona ile bahari ya Shamu, Mungu alikuwa anayaona majeshi ya Farao, lakini bado Mungu anawaambia endeleeni mbele, endelea mbele. Sasa somo hili kwetu sisi lina kitu gani ambacho tunapaswa kuweza kukiangalia kwetu sisi katika somo hili? Hapa tunajifunza kitu kwamba kuna kitu kinachoitwa kukwama kwa waamini. Kuna mkwamo katika maisha yetu. Nayeongea na wewe unaweza ukaelewa nachosema ni kitu gani. Tunaposoma kile kitabu cha Zaburi sura ile ya 121 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka na ule mstari wa pili, lakini nitasoma ule mstari mmoja tu, ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, nitainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Zaburi 121 ule mstari wa kwanza inasema, narudia tena, nitainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Hii ilikuwa ni swali la mtu ambaye aliyekwama, ambaye alipoitazama, alipoinua macho yake aliona milima. Maana hakuona mbele, hakuona future yake, hakuona mwisho wake, hakuona mbele yake kutakuweje. Isipokuwa aliyaona matatizo, aliona dhiki, hakuona mwisho wake utaishia wapi. Na ndipo anaposema nainua macho yangu, kila anapoinua macho yake anasema anaiona milima. Anaiona milima. Maana yake nini tunachojifunza mahali hapa? Mpendwa mtazamaji wangu, unaweza kuwa umefika hatua ya mkwamo katika maisha yako, na somo hili ni la kwako wewe. Mungu anasema endelea mbele. Katika shida yoyote ile unaweza kuipitia, Mungu anasema endelea mbele. Inawezekana kabisa, labda niongee na watu ambao ni watumishi wa Mungu kama mimi, watumishi wa Mungu ambao mnatumika katika kanisa, pengine unatumika katika huduma ya kichungaji, pengine unatumika katika huduma ya kinabii, pengine unatumika katika huduma pengine ya uimbaji katika kwaya. Umefika hatua kuna mazingira ambayo ni magumu. Umefika hatua kuna vikwazo vikubwa katika huduma yako, na unaona kabisa kwamba vile vikwazo vinatishia uhai wa huduma yako, na pengine huoni njia ya kwenda mbele. Umefika hatua huduma imekwama, umefika hatua pengine kanisa limekwama, umefika hatua huoni mlango wa kutokea, kwamba neno hili linasema na wewe na Mungu anasema na wewe, endelea mbele. Labda niongee watu ambao pengine ni wanandoa. Umefika hatua katika ndoa yako, unaona kuna shida kubwa katika ndoa yako, huoni mlango wa kutokea. Kila siku katika ndoa ni matatizo. Unaona kwamba kuna vita kubwa katika ndoa yako, na pengine inatishia uhai wa ndoa yako. Pengine hapo ulipo sasa, pale ulipo, pengine inasubiriwa kuandikwa talaka ili uweze kufukuzwa. Kwa hiyo huoni mbele, huoni mlango wa kutokea, unaona shida, maumivu na vitu mbalimbali ambavyo vinaumiza, pengine huoni mlango wa kutokea. Sasa nataka uchukue picha kwa wana wa Israeli, hawakuona njia, hawakuona mlango, lakini Mungu anawaambia endelea mbele. Pengine niseme na wewe mtu ambaye pengine unapita katika mazingira ya ugonjwa. Kuna mazingira ambayo ni magumu sana ya ugonjwa, na ugonjwa unakusumbua, na pengine umefika hatua watu mpaka wamekukatisha tamaa. Wanakwambia ugonjwa huo huwezi kuendelea tena mbele. Ugonjwa huo huwezi kuishi tena, wewe ni wakufa tu. Kwa hiyo mpaka madaktari wamekutabiria kwamba wewe hutaweza kuishi, utakufa tu. Nataka nikwambia kwamba Mungu anasema na wewe, simama, inuka, endelea mbele. Sijajua unapita katika jambo gani, lakini jambo lolote lile ambalo limefikia mwisho, unaona kwamba sasa hapa ni mwisho, upo kwenye climax, huoni njia yoyote, huoni mlango wowote, basi somo hili ni la kwako wewe. Nasema endelea mbele. Ndicho kitu ambacho nataka kinachokisema na wewe. Haijalishi uko kwenye mazingira gani, haijalishi uko kwenye shida gani, haijalishi hali unayoipitia, lakini Mungu anasema na wewe, endelea mbele. Sasa labda niseme kitu kimoja. Kuna sababu gani za kuendelea mbele? Kwa nini uendelee mbele? Unaweza ukajiuliza, oh, huyu mhubiri anaongea na mimi, kwa nini niendelee mbele? Tunapopitia somo hili la wana wa Israeli katika safari hii ya kutoka kwao kule Misri na kwenda katika nchi ya ahadi, na ule mkwamo wao ulipowafikia, tunaweza tukajifunza kitu kikubwa sana, tukapata sababu kubwa mbili za ambazo mimi na ujasiri wa kusema na wewe kwa nini uendelee mbele. Kuna sababu ya kwanza ya msingi sana ambayo nataka niseme na wewe ni kwa sababu njia ya kurudi nyuma sio salama.
Ninaongea na wewe kwa sababu njia yote ya kwako wewe kurudi nyuma sio salama. Kurudi nyuma ama kuacha wokovu. Pengine umefika hatua unasema baba niachane na wokovu huu kwa sababu maisha ya wokovu yameshakuwa magumu. Wokovu umeshakuwa mgumu. Nina vita kubwa kwa wazazi wangu, nina vita kubwa kwa mume wangu, nina vita kubwa kwa mke wangu, nina vita kubwa katika maisha yangu. Kwa hiyo ninaamua niache wokovu au ninaamua niache masomo. Pengine una shida ya kimasomo kwamba umefika hatua masomo ni magumu, unashindwa kuendelea kwenda mbele katika masomo, na unafika hatua kwamba labda niachane na masomo haya. Nataka nikwambie njia ya kurudi nyuma sio salama. Sasa tunajifunza haya unaposoma kwenye kile kitabu hiki cha Kutoka sura 14 ule mstari wa 9, tunaona kwamba Biblia inasema Wamisri wakafuata nyuma yao farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake. Kwa ina maana kwamba kwa hawa wana wa Israeli kama wangeliamua kugeuka wakarudi nyuma bado wasingekuwa salama. Maana yake yale majeshi yalikuwa yanawafuata bado yangeliweza kuwaangamiza. Kwa ndivyo ilivyo hata wewe mpendwa unayonisikiliza mahali hapa, nataka nikueleze ya kwamba kuacha wokovu, kuacha kuendelea mbele, bado kurudi nyuma kwako wewe sio salama. Unaposoma kitabu cha Waebrania sura ile ya 10 ule mstari wa 31, Biblia inasema hivi. Nataka nisome ile andiko. Biblia inasema ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Inatisha nini? Kwa sababu kurudi nyuma sio salama. Kwa hiyo ninakutia moyo usirudi nyuma. Ninakutia moyo endelea mbele. Hata kama njia hauioni, hata kama huoni mpenyo wowote, ebu fanya maamuzi ya kuendelea mbele. Hata kama masomo kwako ni magumu, ebu fanya maamuzi ya kuendelea mbele. Hata kama ndoa yako imesumbua, inafika hatua kwamba unaona kabisa kwamba hapa ndio ndoa inafika mwisho na pengine sasa hakufika hapa ni hali ya hatari na mbaya, nataka nikwambie kwamba fanya maamuzi ya kuendelea mbele kwa sababu kurudi nyuma sio salama. Lakini sababu ya pili yako kuna mafanikio makubwa. Ninakushauri uendelee mbele kwa sababu mbele, huko mbele ambako ndiyo njia hauioni, huko mbele ambako huoni mwisho wake, huko mbele ambako huoni mafanikio, pengine huoni sasa mafanikio, unaiona kila unapoinua unaona milima, kama mwandishi wa Zaburi 121 alivyosema, unaona tu milima, huoni chochote kile. Lakini nataka nikwambie katika mazingira hayo hayo, nataka nikutabiria kwamba huko mbele yako kuna mafanikio makubwa. Tukisoma ile sura ya 15 ambako ndio inafuata baada ile sura ya 14, unaposoma kwanza ule mstari, ukisoma ule mstari wa kwanza unakutana na Biblia inaongea. Hii sasa inaeleza baada ya wao kuwa wamevuka ng'ambo ya pili, sasa inaeleza kitu gani kilichotokea. Biblia inasema ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu wakinena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana, farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Sasa unaona haya yalikuwa ni mambo ambayo watu hawa walipovuka ng'ambo ile ya pili sasa wakaanza kumwimbia Mungu, wakaanza kumsifu Mungu. Oh, kuna mambo makubwa ya ajabu yaliyotokea. Walimuona Mungu kama ni Mungu ambaye ni mwokozi wao. Walimuona Mungu kama ni Mungu ambaye ni mkombozi wao. Maana Mungu alifanya mambo makubwa. Maana Mungu aliwaangamiza wale maadui wote pale baharini. Na Mungu alifanya njia ambako njia haikuwa imepatikana, na kwamba Mungu akatengeneza njia. Nataka nikwambie mpendwa, mbele yako yako mafanikio makubwa sana. Sikushauri urudi nyuma. Haijalishi unapita katika magumu gani, haijalishi unapita katika jambo gani. Ndugu zangu wapendwa, napoongea mahali hapa kuna kitisho kikubwa sana cha ugonjwa wa COVID-19 ambao unawasumbua watu, unatikisa ulimwengu, umetikisa wafalme, umetikisa mpaka manabii, umetikisa mpaka wachungaji, umetikisa mpaka waamini, umetikisa karibu kila kona. Makanisa yamefungwa kwa sababu ya shida kubwa ya ugonjwa huu, na watu wamefika hatua wengine wamekata tamaa hata ya kuishi. Nataka nikwambie kwamba mbele yako, baada ya ugonjwa huu kupita, kuna mafanikio makubwa katika maisha yetu. Tutamuona Mungu wa tofauti kabisa. Usifike hatua ukakata tamaa. Watu wamekata tamaa, wengine hata makanisani hawaendi. Kama umepata fursa ya kwenda kumwabudu Mungu, mwabudu Mungu, kwa sababu hii ni fursa adimu kwako kuipata. Unapaswa uendelee mbele, kwa sababu baada ya ugonjwa huu, baada ya matatizo haya, mbele yako yako mafanikio makubwa. Sasa ndugu yangu, mtazamaji wangu, unaposoma kile kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza ule mstari wa 12, Biblia inasema maneno haya: Heri mtu yule astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyewaidia wampendao. Biblia inasema ni heri watu yule mtu ambaye anayestahimili majaribu. Ni kweli kwamba unapita katika jaribu zito, kwako wewe ni kama moto, lakini Biblia inasema katika jaribu lote hilo ukiisha kukubaliwa, anasema kwamba utaipokea taji ya uzima. Maana yake mbele yako yako mafanikio makubwa, mbele yako ziko baraka kubwa, mbele yako uko uponyaji mkubwa, mbele yako yuko Mungu ambaye anatakiwa kupokea, na utakuwa utaimba. Watu hao waliimba wimbo wa furaha, waliimba wimbo wa kumtukuza Mungu kwa sababu walimuona Mungu. Nataka nikuhakikishie ndugu yangu, utamuona Mungu katika jaribu hilo hilo lako mbele, utamuona Mungu. Sasa nataka tukaangalie kuna zile ahadi za Mungu ambazo tunazipata kupitia katika jaribu lako. Ziko ahadi za Mungu katika jaribu unalopitia hilo, ziko ahadi za Mungu, na tunaziona ahadi hizi au tunaona mambo haya yakitokea katika maandiko yetu haya katika safari hii ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda katika nchi ya ahadi. Ziko ahadi za Mungu. Nataka tuziangalie hizo ahadi ambazo pia Mungu atakuwa anasema na wewe pia, ili kwamba uweze kuzielewa. Ahadi ya kwanza ambayo nataka niseme na wewe ni kwamba Mungu yuko pamoja nawe wakati wote na wala wewe yeye Mungu hatakuacha. Hiyo ni ahadi ya kwanza. Ahadi ya kwanza inasema kwamba Mungu yuko pamoja na wewe na kwamba Mungu hatakuacha. Tunaona hiyo yani katika kitabu cha Kutoka sura hiyo, sura ya 14 ule mstari wa 19. Hebu tuone kitu gani kinatokea pale. Tusome lile andiko Kutoka 14:19. Biblia inasema, kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao. Maana yake ni kwamba tunaona kwanza kwamba malaika wa Mungu alikuwa pamoja nao. Maana yake Mungu alikuwa yuko pamoja nao. Nataka nikwambie ndugu yangu mpendwa, Mungu yuko pamoja na wewe. Katika shida yote unayoipitia ya kiuchumi, Mungu yuko pamoja na wewe. Katika mazingira yote, shida yako yote unayoipitia katika ndoa yako, Mungu yuko pamoja nawe. Katika shida yako yote unayopitia ya ugonjwa unayokusumbua, ambao mpaka umekusababishia umeanza kufikiria kwamba kuna kifo mbele yako, nataka nikwambie kwamba hutakufa bali utaishi. Mungu yuko pamoja nawe. Tunaona kwamba wana wa Israeli wingu liliwatangulia na malaika wa Bwana alikuwa pamoja nao. Lakini pia ukisoma Mathayo Mtakatifu sura ile ya 28 na ule mstari wa 20, unaona Mungu anaongea pia maneno haya. Tunaona Yesu Kristo anaongea maneno haya. Tunaona Yesu Kristo akiongea Mathayo 28 ule mstari wa 20, anasema maneno haya kwamba na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa Yesu hapa anasema kwamba yuko pamoja nawe siku zote. Maana ni kwamba pamoja na shida yako unayoipitia, unaweza ukawa umuoni Yesu. Unaweza ukawa unaiona ile shida yako. Unaweza ukawa unaiona yale maumivu unayopitia. Unaweza ukawa unaiona ile shida unayopitia. Lakini nataka nikwambie kwamba Yesu yuko pamoja na wewe. Hata katika mazingira yote unayopitia, Yesu yuko pamoja na wewe. Na anasema yeye hata kuacha hata ukamilifu wa dahari. Hata kama katika damu, macho ya damu na nyama huwezi kuyaoni, lakini Yesu anasema yuko pamoja nawe. Kwa hii ni ahadi ya muhimu sana ambayo natamani sana mpendwa msikilizaji wangu au mtazamaji wangu uweze kuielewa. Katika shida ya aina yoyote, Mungu yuko pamoja na wewe. Hata kama umuoni kwa macho ya damu na nyama, lakini Mungu yuko pamoja na wewe. Katika ndoa yako, Mungu yuko pamoja na wewe. Katika shida ya kazini kwako, Mungu yuko pamoja na wewe. Katika shida ya kiuchumi unayoipitia, Mungu yuko pamoja nawe. Kwa hiyo tambua kwamba kitu cha kwanza, hebu jitie moyo. Usijione kama uko peke yako. Inawezekana saa hizi napoongea nawe upo pale kitandani umelala, na ukiona mazingira magumu na ugonjwa umekushika, nataka nikwambie Mungu yuko pamoja na wewe. Hapo hapo kitandani ulipo, Mungu yuko pamoja na wewe. Inawezekana kabisa uko katika mazingira ambayo ni magumu na pengine unalia na kulia. Ujumbe huu unataka ukutoe pale ulipo. Endelea mbele kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Usikate tamaa na wala usifikiri kurudi nyuma, endelea mbele. Lakini jambo la pili, ahadi ya pili ambayo Mungu anasema na wewe kupitia katika safari hii ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi ni Kutoka sura ya 14 ule mstari wa 13 huo tunaiona. Tunaona kwamba kumbe hilo jaribu unalokabiliana nalo ukilivuka hutaliona tena. Nataka nikutabirie jambo hilo.
Hiyo shida na jaribu unayokutana nalo sasa, ukishavuka ng'ambo ya pili, ukashapita hapo, hilo jaribu hutaliona tena, itageuka kuwa historia katika maisha yako, na wala hayo maumivu unayokutana nayo sasa hutayaona tena. Ule mstari wa 13 nataka tuusome. Biblia inasema, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hawa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Hawa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Na ndivyo kilichotokea, maana yale majeshi ya Farao yalikuwa yanawafuata nyuma, yalifika hatua yakaangamia pale baharini na hayakuonekana tena. Nataka nikutabirie mpendwa mtazamaji wangu na mpendwa msikilizaji wangu, haijalishi unapita katika mazingira gani, haijalishi unapita katika shida gani, haijalishi unapita katika magumu gani, lakini hiyo shida unayokutana nayo leo, nataka nikutabiria kwamba ikishavuka utakutana na shida ya aina nyingine, sio hiyo. Manake haya majeshi ya Farao ambaye yanakushambulia sasa hautayaona tena. Hiyo shida katika ndoa yako inayokusumbua sasa, ukivuka nayo hutaiona tena. Hiyo shida inayokusumbua katika masomo yako, ukishavuka hautaiona tena. Hiyo shida inayokusumbua ya kiuchumi, huna pesa mfukoni, hali ni ngumu, hiyo shida inayokusumbua sasa, ukishavuka ng'ambo ya pili hautaiona tena. Hiyo shida inayokusumbua katika mazingira yoyote yale unayokusumbua hautaiona tena. Hebu uchukue mstari huu, chukua neno hili la kinabii kwako na ukatembee pamoja nalo, nami nakwambia kwamba inuka, endelea mbele. Nikupe jambo lingine, ahadi nyingine ambayo Mungu anaongea na wana wa Israeli tunaiona kupitia katika somo hilo, kwamba ukisoma Kutoka 14 na ule mstari wa 16, maana yake ni kwamba haya maandiko yanawiana. Na hapa tunajifunza kitu kikubwa sana kwamba katika shida ile unayoifanya ni kwamba Mungu atafanya njia. Manake Mungu atafanya njia pasipo na njia. Na ukisoma ile Kutoka 14 ile mstari wa 16 nitakusomea sasa. Mungu anamwambia Musa, nawe inua fimbo yako ukanyooshe mkono wako juu juu ya bahari na kuigawanya, na wana wa Israeli watapita katika kati ya bahari na katika nchi. Kumbuka Mungu anapoongea na Musa anaongea mbele kuna bahari. Na mimi sijawahi kuona bahari ikiwa imegawanyika. Sijawahi kuona bahari imesimamishwa huku na huku na njia ikapatikana. Lakini katika mazingira ya ajabu sana bahari iliweza kusimamishwa. Maji ya upande wa kulia yalisimama na maji ya upande wa kushoto yakasimama, na katikati ikatengenezwa njia, na wana wa Israeli wakapita katika ile njia. Nami nataka nikwambie mpendwa, Mungu atafanya njia pasipo na njia. Mungu atafanya njia ambayo wewe huioni ile njia sasa, unaona yale maumivu, lakini Mungu atafanya njia. Lakini pia ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ile ya 10:13, anasema Biblia inasema kwamba Mungu wetu sisi ni mwaminifu. Kila jaribu ambalo mtu unalipitia, Mungu ameliruhusu na lipo katika uwezo wako. Mungu ameona kwamba jaribu hilo lipo katika uwezo wako. Lakini anasema kwamba katika kila jaribu ambalo unalipitia, anasema kwamba atafanya mlango wa kutokea. Mpendwa, na kutabiria kwamba uko mlango wa kutokea katika jaribu lako. Uko mlango wa kutokea katika shida yako ya kiuchumi. Uko mlango wa kutokea katika shida katika ndoa yako. Uko mlango wa kutokea katika shida ya ugonjwa unaokusumbua katika mwili wako. Uko mlango wa kutokea katika shida ya masomo yanayokusumbua sasa. Uko mlango wa kutokea katika shida mbalimbali pengine ya kisaikolojia inayokusumbua. Uko mlango wa kutokea katika shida ya huduma inayokukabili sasa. Uko mlango, Mungu atafanya njia. Hata kama njia hiyo huioni, lakini Mungu yeye atafanya njia. Na hicho ndicho kitu ambacho nataka nikwambie, kitu kitakachotokea. Lakini jambo lingine, ahadi nyingine ambayo nataka niweze kushirikiana pamoja na wewe, yani katika maandiko hayo tuweze kuitazama, tunaona kwamba Kutoka sura ya 14 ule mstari wa 14 unasemaje? Mungu, tunaona kwamba hapa kwamba tukisoma katika mstari unasema Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Kwa hiyo kumbe tunajifunza kwamba kumbe Mungu atakupigania. Hichi ndicho kitu ambacho anakiongea pale. Katika mazingira yoyote yale unayopitia, katika uonevu wowote ule unaopitia, yuko Mungu ambaye atakaye kupigania. Na wewe utanyamaza kimya kwa sababu yuko Mungu atakayepigana kwa upande wako wewe. Ukisoma kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 17, tunaona pale vita ikitokea pale na wana wa Israeli upande mwingine, na tukiona Goliath amesimama upande wa pili, Na akiwakilisha taifa lake yuko pale na anasema kwamba atokee mtu kuweza kupigana nao. Lakini tunaona wana wa Israeli wote waliogopa na kilikuwa ni kitisho kikubwa sana. Lakini Daudi anajitokeza kijana mdogo sana na anamwambia Goliath kwamba wewe unanijia kwa fumo, wewe unanijia kwa silaha, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Maana yake yuko Mungu wa majeshi ambaye atakaye kupigania wewe. Hata kama kuna majeshi yamejipanga kuja kwako, yuko Mungu wa majeshi ambaye atakayepambana na kukushindia katika ziki, katika dhiki na shida yako yoyote ambayo iliyopo mbele yako. Lakini ahadi nyingine ambayo ningetamani sana niweze kukushirikisha siku hii ya leo kwamba mwisho wa jaribu lako Mungu atainuliwa na kutukuzwa. Hiyo ni ahadi ya muhimu sana uielewe. Ni kweli unapita katika jaribu ambalo linaonekana zito sana, lakini nataka nikwambie kwamba huo mwisho wa jaribu lako litakapokuwa linafika mwisho, jaribu hilo litamtukuza Mungu. Na hii tunaona kutoka 14 ule mstari wa 18, kitu gani ambacho tunakiona pale ni kwamba Biblia inasema, na Wamisri watajua kwamba mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake. Anasema nitakapokwisha kujipatia utukufu. Maana yake ni kwamba katika shida ile unayopitia, mpendwa mtazamaji wangu, katika shida dhiki yote unayopitia pale, utakapovuka ile ng'ambo ya pili, Mungu atatukuzwa. Mungu atainuliwa juu, kwa sababu kuna watu ambao watakaoaibika. Kuna watu ambao kwako walikuwa ni maadui wataaibika. Kuna watu ambao leo hii wanakucheka wewe watakuja kuaibika. Kuna watu ambao leo hii wanakunenea maneno mabaya watakuja kuaibika. Kuna watu wanaosema maneno mabaya juu yako watakuja kuaibika. Kuna watu ambao wanakuchimbia mashimo leo ili uweze kutumbukia watakuja kuaibika. Maana wachimba mashimo watakuja kutumbukia wenyewe. Maana yake mwisho wa siku Mungu atakwenda kuinuliwa na wewe utakuwa juu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nataka nikwambie mpendwa, na ninakuombea Mungu akusaidie, nakuombea Mungu akusaidie ili uweze kuvuka katika jaribu lako, uweze kuvuka katika shida yako. Lakini nikushirikishe jambo lingine la muhimu sana, au ahadi nyingine ya muhimu sana ambayo tunaipata katika somo hili, ni kwamba hilo jaribu lako ni kipimo cha imani yako. Utakapovuka utauona utukufu wa Bwana. Kwamba hii pia ni ahadi ya muhimu sana. Nataka utambue ya kwamba hilo jaribu lako unaolipitia wewe ni kipimo tu cha imani yako. Mungu anapima tu ile imani yako, lakini kwamba utakapovuka utauona utukufu wa Bwana. Kutoka 14:31 inasemaje? Israeli akaiona ile kazi kubwa aliyoifanya Bwana juu ya Wamisri, ndipo hao watu wakamcha Bwana, wakamwamini Bwana na Musa mtumishi wake. Maana yake ni kwamba katika shida yote unayoipitia, nataka nikwambie kwamba hilo ni jaribu tu ambalo Mungu ameliruhusu lipite kwako, kipimo cha imani yako. Simama katika imani, simama, endelea mbele na utauona ule utukufu wa Bwana. Ninapohitimisha somo hili, nataka nikupe vidondoo vitu vichache. Mambo gani ambayo unatakiwa uyafanye? Nataka nikushirikishe vitu vichache sana ambavyo unatakiwa uvifanye sasa. Wewe ambao unayepita katika shida mbalimbali, wewe unayepita katika adha mbalimbali, wewe unayepita katika majaribu, wewe uliofika hatua ya kukata tamaa, wewe uliofika hatua ya kuona kwamba hakuna njia, wewe uliofika hatua ya kuona kwamba sasa hakuna mlango wa kutokea, wewe uliofika hatua ya kuona kwamba sasa mimi nimefika mwisho, nataka nikupe vitu vya kufanya. Moja, kitu cha kufanya ili cha kukusaidia wewe ili uweze kuendelea mbele ni kwamba moja, usimwangalie mwanadamu kuwa suluhisho la jaribu lako. Hicho ni kitu cha muhimu sana unatakiwa ukichukue. Usimwangalie mwanadamu yoyote kuwa suluhisho la jaribu lako. Unaposoma kutoka ile sura ya 14 katika maandiko haya haya ambayo tumeyaona, tunaona kwamba wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya na kututoa katika nchi ya Misri? Kwa hiyo tunaona ya kwamba hawa wana wa Israeli walipita katika shida, walimwangalia Musa. Je, unamwangalia nani kama suluhisho ya jaribu lako? Inawezekana unamwangalia mume wako kama suluhisho ya jaribu lako, hapo umekosea sana. Inawezekana unamwangalia mke wako kama suluhisho ya jaribu lako, hapo umekosea sana. Inawezekana unamwangalia mchungaji wako kama suluhisho la jaribu lako, hapo umekosea sana. Na inawezekana pia unaangalia wazazi wako kama suluhisho la jaribu lako, hapo umekosea sana. Usimwangalie mwanadamu yoyote kama suluhisho la tatizo lako. Usifanye hapo, utakuwa umefanya kosa kubwa sana. Lakini jambo la pili nataka nikushirikishe wewe ili uweze kulifanya, kwamba anza kuchukua hatua za kuinuka, utauona muujiza wako.
Kwamba anza kuchukua hatua sasa za kuinuka. Ukibaki unalia pale ulipo, hutaweza kuona mkono wa Bwana. Ukibaki unafadhaika pale ulipo katika mazingira yale, hutaziona nguvu za Bwana, hutauona ukombozi wa Bwana, hutauona uponyaji wa Bwana mpaka pale ambapo utakapochukua hatua. Na hii tunaiona kwenye Kutoka sura ya 14 ule mstari wa 16, tunasema kwamba nao inua fimbo yako ukanyooshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari na katika nchi kavu. Hebu fikiria kama Musa angebaki tu analia pale, wanaangalia bahari wanalia tu. Je, ungetokea muujiza wote? Bila shaka isingeweza kutokea. Lakini kilitokea ni pale ambapo Musa alitenda neno aliloliambiwa. Inua fimbo. Musa akainua fimbo na akapiga yale maji, na alipopiga yale maji na maji yakagawanyika. Na mimi nataka nikushauri, inua fimbo sasa ulionayo, inuka pale ulipo, inuka pale ulipo. Unaumwa kitu gani? Hebu simama pale ulipo, jitwike godoro lako uweze kwenda, na mtamuone Mungu ataonekana. Inaonekana kwamba huwezi kabisa hata kutembea pale kitandani. Chukua hatua sasa ya kuanza kuinuka, alafu utauona ule uponyaji wa Bwana. Inaonekana kabisa kwamba umefika hatua umekata tamaa, umejifungia ndani. Chukua hatua sasa ya kutoka nje. Anza kutembea, alafu utauona uponyaji wa Bwana, utauona nguvu za Bwana, utaona mamlaka ya Bwana, utaona utukufu wa Bwana ukiendelea kukutembelea. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa, chukua hatua za kufanya. Hapo ndipo ambapo unaweza ukamuona Mungu katika maisha yako. Mpendwa mtazamaji wangu, nataka niishie hapa katika ujumbe wa siku ya leo. Lakini ukiwa pale ulipo, nataka niseme na wewe mambo machache haya napohitimisha ujumbe huu. Ujumbe huu unawahusu watu ambao wanapita katika shida mbalimbali. Ujumbe huu unawahusu watu ambao wanapita katika jaribu mbalimbali. Sasa nataka nikuulize swali, je, unapita katika jaribu la aina gani? Je, unapita katika jaribu la kihuduma? Je, unapita katika jaribu katika kazi yako? Hakuna maelewano yoyote katika kazi yako? Unafika hatua, umefika hatua umechoka? Je, unapita katika jaribu katika masomo yako? Je, unapita katika jaribu la namna gani? Haya nayasema, basi naomba uyachukue sasa. Na hili somo nayosema sasa, basi nataka nikuambie sasa, simama, endelea mbele. Nataka nifanye maombi na wewe mtu ambaye unayepita katika shida na dhiki. Nataka nifanye maombi na wewe ya kukutoa hapo ulipo. Basi nakuomba sasa, fumba macho yako pale ulipo. Ukiwa mbele ya skrini ambayo inakusaidia kupitia haya, lakini fumba macho yako pale ulipo, unakuisikiza sauti yangu nitakapokuwa nikikuongoza katika maombi haya. Na baada ya hapo, hebu nifuatishe maombi sasa haya. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu uliokuja kwa ajili yangu. Ninakushukuru Yesu kwa sababu ujumbe huu unanitoa hapa nilipo kwenda sehemu nyingine. Ninakataa vitisho vya shetani. Ninakataa nguvu za shetani. Ninakataa mahubiri ya shetani. Kuanzia sasa ninachukua hatua ya kusimama na nitatembea pamoja na Mungu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Baba, nakuomba wewe. Amen. Sasa ukiwa umefumba macho yako pale ulipo, nataka niombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamleta mama huyu mikononi mwako. Ninamleta baba huyu mikononi mwako. Ninamleta kijana huyu mikononi mwako. Ninamleta mtumishi huyu mikononi mwako. Angalia mazingira ya kazi anayopitia. Angalia ndoa anayoipitia na ugumu wake. Angalia masomo, ugumu wa masomo anayopitia na ugumu wake. Angalia Bwana mazingira yote magumu ya kiuchumi anayopitia na kufika hatua ya kukata tamaa. Bwana, namrejesha mtu huyu mikononi mwako. Naomba ukamshike kwa mkono wako, ukamshike kwa uweza wako, ukamshike kwa mamlaka yako, nikienda kinyume na nguvu zote za adui katika jina la Yesu Kristo. Ewe shetani ukashindwe na ushindwe kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, namkabidhi mikononi mwako. Naomba Bwana ukapate kutembea pamoja naye katika jina la Yesu. Baba, tunakuomba wewe, amen. Mpendwa mtazamaji wangu, ninakukaribisha tena wakati mwingine katika mfululizo wa masomo yatakayokuwa yakiendelea kutoka hapa tulipo. Usikose kusubscribe kwenye YouTube yetu Iringa Central Church.
Lakini pia ukatembelea kwenye Facebook, na hayo yote unaweza ukapata masomo zaidi. Kwamba Mungu akusaidie yakawe msaada kwako.